Yep. Napenda kuwakaribisha tena katika channel yangu ya YouTube. Sio mwingine ni yule yule Thomas Philipo. Ni kwa kipindi kirefu kidogo nimekaa bila kuupload video katika akaunti yangu ya YouTube. Lakini hii pia ni kutokana na maandalizi ya baadhi ya video ambazo natarajia kuja kuupload mbeleni, kama nilivyoweza kuahidi kwamba mnamo takapofika mwezi wa 4 au wa 5 nitakuwa nimefanikiwa kutengeneza video vyangu vya forex, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kufanikisha hivyo kulingana na changamoto za hapa na pale, kulingana na wingi wa majukumu. Basi nimependa kutengeneza klipu hii fupi kwa kutokana na maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakiniuliza kupitia channel yangu ya YouTube. Lakini pia nipende tu kuambia wapenzi watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, endelea kusubscribe hata kama una jamaa yako nini, kwa sababu nimejipanga vya kutosha. Wengi wamekuwa wakinitumia email. Nipende tu kuambia ili uweze kupata msaada kwa haraka na kwa njia nyepesi zaidi, kuna namba yangu ya simu ambayo iko hapo. Kama ukufanikiwa kuiona kwenye hizo video ambazo nimeweka namba zangu za simu, nafikiri ni video takriban zaidi ya 6. Kwa wale wanaofuatilia akaunti yangu kila siku ili wanatambua, kuna email, kuna namba ya simu. Lakini wengi wamekuwa wakipenda kutumia email na wachache pia wakiweza kunipigia simu. Nipende tu nikwambie njia nyepesi kabisa ya kuweza kuwasiliana na mimi ni kupiga simu moja kwa moja. Unapiga simu muda wote tu, mimi niko tayari, kwa sababu nimeupload video hivi ili uweze kuvitazama. Sasa kuna changamoto ambazo zinawakuta watu katika mfumo huu wa FFARS pindi wanapotaka kufanya bank reconciliation. Of course hata mimi mwenyewe nakubali kuna changamoto tena kubwa tu. Mfumo huu kwa asilimia kubwa unakuwa unacheza muda wote. Kama nilivyowaambia, maprograma wanaomodify kila kukicha. Mimi ni mtumiaji tu kama wewe, ila najitahidi kutumia uwezo wangu kwa kadri pale ninapoweza, basi tuna share ideas. Mfumo huu wa FFARS, hapo mwanzo palikuwa na ile button menu kwenye kompyuta, kwenye upande unapofanya payment kwa ajili ya kufuta, lakini kwa sasa ile menu haipo, maana yake utafuta nusu alafu baadaye utasubiria yule approval ambaye yuko pale halmashauri ameandaliwa kwa ajili ya mfumo huu. Atakapoona sababu yako wewe kuweza kufuta hiyo PV, basi yeye ndo ataconfirm, ataondoa ile pale, na asipomalizia moja kwa moja kufuta, basi akiruhusu tu, akisha approve, wewe ukienda pale utaona tayari kuna ile menu ya kudelete. Kwa hiyo nipende tu nikwambie wale walikuwa wananiuliza swali kwamba tunawezaje kufuta PV. PV unaifuta nusu. Unakuja hapa, kuja hapa kwenye payment, hapo unapoona hapa nakwambia una reverse. Maana yake unasubiria huyo mtu pale halmashauri ili aweze kunanili, aweze kufuta hiyo PV yako endapo atafanikiwa kuiona. Kwa hiyo moja kwa moja huwezi ukafuta wewe moja kwa moja. Jambo lingine watu ambao wamekuwa wakiniuliza ni kwenye upande wa kufanya bank reconciliation, kwamba kuna error mbalimbali zinajitokeza. Lakini kabla yote nilipenda kuambia tu, kabla hujaenda kufanya bank reconciliation, ulitakiwa uende kwenye cashbook report. Unakuja hapa kwenye reporting, hapa unahakiki kwanza taarifa zako kama vile zimeweza kuingia zote. Una select hapa tarehe, starting date hapa, na hapa end date, hapa financial year, hapa una select account, afu design unakuja na filter, una filter report yako kama hivyo unaweza kuona hapo. Basi baada hapo utafanikiwa kuona report yako. Sasa let's say nataka niangalie nifanye cash book report kwa mwezi wa 7 mwaka jana. Hapo naanza na tarehe 1 huo mwezi wa 7.
Hapa mwezi huu wa saba inakuwa tarehe 31. Hapa ni financial year 2018 2019. Hapa una select account, unakuja na fit report hapa. Kumbuka video hii ni marudio, ndio maana nimeenda haraka haraka. Nakumbuka mwezi wa tatu ni upload video kama hii. Salio langu naambia ni hili hapa. Uhakikishe hicho utakachokiona hapa au utakachokiona hapa juu, sana sana hapa, kifanane moja kwa moja na kwenye benki statement yako ya tarehe ya mwisho kabisa kwa mwezi huo. Sio lazima ikote tarehe 31, inawezekana tarehe yako ya mwisho kufanya muamala ni tarehe 9 au 12 au 18 mwezi huo wa saba mwaka jana. Basi itakapofika mwisho wa tarehe hiyo, ukiangalia kule mwisho, basi utaona salio kama hilo, basi utakuwa uko sawa. Hapo utakuwa umefanikiwa kufanya cashbook report. Lakini cashbook report ndio hatua yako ya awali ya kuweza kuhakiki taarifa zako za kifedha kila mwezi. Sasa endapo utaona hapa pana shida, kitu cha kwanza cha kufanya kabla hujaenda kwenye bank reconciliation, ukaadi ile balance na kwenda kwenye bank reconciliation report. Kitu cha kwanza pigania kwanza hapa paendane na kwenye nani yako kwa kila mwezi. Utafanya mwezi wa saba, mwezi wa nane, wa tisa, hivyo mpaka mwaka wa fedha mzima utakapoisha. Ukishakiki hapo ndo unakuja hatua nyingine ya kufanya bank reconciliation. Pia kule kwenye bank reconciliation kuna changamoto zake. Kuna hundi zingine zile ambazo utakuwa umeziwekea outstanding payment. Kwa wale ambao wanafuatilia video vyangu wanafahamu ni kwa namna gani ya kuweza kufanya bank reconciliation na kuweka outstanding payment mpaka unapoenda kule kwenye cashbook. No, I mean yeah, cashbook nani bank reconciliation report ambaye ndio hatua ya mwisho kabisa. Kwa wale wanaofuatilia video vyangu hilo wanalifahamu, na video tayari nisha upload. Kama utakuwa na shida kuona, utaandika tu Thomas PC jinsi ya kufanya bank reconciliation, Thomas PC jinsi ya kufanya bank reconciliation report, Thomas PC jinsi ya kufanya cashbook report. Na video hizi nafikiri kuna namba za simu na kuna mawasiliano ya kutosha. Unaona? Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Endapo utaona salio lako hapa liko sawa, utaangalia ule utofauti wa kwenye bank statement na kwenye salio lako hapa inapishana kwa ngapi. Kama inapishana sehemu kubwa sana, inabidi uangalie kitu kimoja kwenye upande wa miamala. Je, ile miamala umeingiza yote? Na kama imeingia yote, je, umeingiza kwa usahihi kwa kila mwezi? Kwa sababu hii unaiona ni miamala na tarehe zake hizi hapa. Umeona hapa? Lakini kule ukienda kwenye receipt na payment utaweza kuona miamala yako ya mapato na matumizi. Na kama imeingia, je, imeingia kwa usahihi? Unaona? Lakini pia unaweza kuona salio labda imepishana kwa sehemu kubwa, basi uangalie moja kwa moja kwenye baka yako. Inawezekana funding source kuna shida. Inawezekana ulifanya matumizi kwenye recurrent development expenditure, kumbe kule funding source yake ambayo utakiwa ufanyie matumizi kule wale ambao wameingiza taarifa zako za fedha kule makao makuu au ni halmashauri, utakuta ile fedha wameweka kwenye recurrent expenditure. Moja kwa moja utajikuta unafanya matumizi kwenye development expenditure lakini haina funding source. Kwa hiyo ni swala pia la kuja kuangalia kwa makini. Lakini pia pamekuwa na mkanganyiko wa ukataji wa risiti za baka. Wengine wanakata risiti na wengine hawakati. Sasa inategemea, mimi ninavyofahamu utendaji kazi wa mfumo ni vile vile. Kwa baka za mwaka jana ambaye mwaka wa fedha mwaka huu, huku sisi hatukukata risiti, lakini pia taarifa zilienda kukaa vizuri tu na fund yake iliweza kuonekana kama kawaida kwenye yale mafungu, kwa sababu tulivyoingiza tu kwenye PlanRep moja kwa moja, yule mhasibu aliyeandaliwa kwa ajili ya mfumo huu wa PlanRep aliimport yale mafungu, zile activity husika zikaingia moja kwa moja kama budget na pia ziliingia kama funding source. Unaona, kwa hiyo hapakuwa na hiyo shida hiyo. Jambo lingine ni ukishakiki hapo sasa utajua nini cha kufanya. Kuna watu wanataka ku adjust lakini baadaye wanaambia hicho kiasi hakipo, specified fund not fund. Unaona nini kinachotakiwa kufanyika hapo? Kama ulitaka ku adjust labda 1,200,000, akakwambia hicho kiasi unachotaka ku adjust hapo hakipo, na ni kweli hicho kiasi unachofanya adjustment ni kikubwa cha kufanya, hebu adjust hata mara mbili, chukua pesa we break down. Kama ni 1,200,000 unakata 600,000, afu unakata tena 600,000, au unakata 500,000, unakuja unakata 700,000.
Uje ujaribu tena kitu cha namna hiyo, inaweza nani. Endapo changamoto itazidi kuwa kubwa zaidi, basi unaweza kuona wahasibu wako wa wilaya wanaweza wakakusaidia. Kumbuka mfumo huu wewe mtumiaji hau control sana. Wanao control ni wale watu ambao ni maadmini ya huu mfumo ambao wao ndio wanaruhusu kuingia kwenye setting mbalimbali na kuweza kuunlock vitu mbalimbali ambavyo wewe huwezi kuvifanya. Wewe ni sehemu ya user tu. Unaona? Kwa hiyo nafikiri wengi walikuwa wananiuliza sana maswali kama haya. Cha kwanza kabisa, angalia, hakiki taarifa zako. PV na risiti zote, je, zimeingia zote? Na kama zimeingia zote, zimeingia kwa usahihi na kwa tarehe husika? Unaona? Changamoto nyingine ambayo nimefanikiwa kuiona kwenye mfumo, unapofanya outstanding payment, ingawa lile salio linahama kwenda mbele, lakini unapochukua kwa ile balance kule inakuletea unreconciled. Nafikiri hiyo ni kulingana na tafsiri ya zile kodi. Tunaposema kodi ni programming language au material ambayo yametumika kutengeneza mfumo huu. Na tabia ya kodi ndiye inayoweza kutafsiri matukio yote ambayo tunafanya katika mfumo huu na option mbalimbali ambazo unaweza kufanya. Kwa mfano ukitaka kudelete, tayari kuna kodi ambazo zimeshawekwa kule. Unataka kuingiza receipt, unataka kuadd, zile zote ni programming language ambazo zimeshawekwa kule. Sasa inawezekana pia pakawa na matatizo au ku collapse kwa baadhi ya kodi ambazo zikawa functionless, vile vile inaweza ikafanya ikaleta shida. Basi niwashukuru kwa kuangalia channel yangu ya YouTube. Kwa wale ambao hawakuweza kusubscribe, waendelee kusubscribe tu. Nafikiri nilikuwa busy sana katika kuandaa video vyangu vya Forex. Forex ni video vinavyohusiana na masuala ya ajira au kufanya biashara mtandao, kuingia kwenye soko la dunia, na biashara utaweza kuifanya moja kwa moja ukiwa na kifaa chako cha kompyuta au smartphone au iPad, na kwa kuzingatia mafunzo. Biashara ya Forex inategemea zaidi uelewa mkubwa wa kufanya ile biashara na sio uwezo wa mtaji. Wako wengi pia wajaribu kufanya biashara ile lakini iliwashinda kulingana na sababu mbalimbali. Mtu ameona tu pesa ziko mle, anafikiri ni swala la kuchukua tu pesa kirahisi. Kumbe kuna hatua ambazo anatakiwa zifuate. Nimepiga kitabu cha kutosha, huwa najiamini na niko vizuri. Pia vile vile kwa kipindi kirefu kwa wale wadau wangu wa Excel nimekuwa nikiwasahau sahau, lakini nitaendelea kuwakumbuka na nyie. Huwa tunatupia video tunaangalia na uhitaji wa watu. Unapotupia video, unapoona uhitaji ni mdogo, basi hailazimiki sana kutumia nguvu nyingi kuweza kuandaa hivyo. Unaangalia, unatumia nguvu nyingi pale ambapo unaona kuna uhitaji mkubwa. Na swala la video vya Excel haimaanishi kwamba pale ndio nimefikia mwisho. Bado material yapo ya kutosha na bado kuna vitu vingi ambavyo ningeweza kuupload. Pia nimejipanga vya kutosha. Baadaye pia nitakuja nita release brand yangu ambaye itakuja itakamilika kwa muda mfupi sana, nafikiri ni almost kama miezi 4 ijayo. Kwa wale ambao watakaohitaji huduma ya kutengenezea system, kutengenezea template mbalimbali, basi watakuwa na uwezo wa kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Lakini hayo mpaka pale nitakapokupa information kwamba sasa niko tayari kuifanya hiyo kazi niweze kuhudumia vyema. Basi nipende kuwashukuru wewe ambaye ukusubscribe, basi ni muda wako huu. By tarehe 5, tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi huu unaokuja nita-upload video yangu ya Forex vipande, lakini pia patakuwa na video nyingine ambayo sita-upload ambayo itakuwa na uzito mkubwa na itamwezesha mtu kujifunza bila kuwa na mwalimu yoyote. Ukiangalia video ile kwa ule muda tu ambao utakao kuwepo, ambaye almost nafikiri ni kama masaa mawili hivi au matatu, haitakuwa chini ya masaa mawili, utakuwa umeweza kufahamu nini maana ya Forex kwa undani zaidi. Lakini hiyo video moja hiyo itakuwa inauzwa, vitakavyo kuwa vina uploadiwa kwenye account yangu ya YouTube ni vipande vipande vya vidogo vidogo ambavyo havitakuwa na uzito mkubwa sana ukilinganisha na ile video yenyewe. Utakaponunua video hiyo kwa shilingi 50,000, utapatiwa vitabu visivyopungua 10 ambavyo ungeweza kwenda dukani ungevinunua kwa pesa ndefu sana. Of course hata sisi huwa tunavinunua kwa njia ya mtandao kule nje. Utaweza kuzunguka sana kwenye baadhi ya library hapa Tanzania, lakini usifanikiwe kuona vitabu hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo ni vigeni hapa kwetu, na tunaposema forex ni elimu ambayo hata chuo kikuu haipo. Chuo kikuu hawafundishe foreign exchange isipokuwa wanasoma kama overview au kama introduction au kama kutambulishwa pia kuna kitu cha namna hii. Na video itakuwa inauzwa 50,000.
Kwa wewe ambaye utakuwa uko willing, utaweza kujipatia video hiyo kwa gharama ndogo sana. Utaweza kujifunza forex wewe mwenyewe. Ukiniuliza maswali mengi nitakusaidia mwanzo mwisho, na ukifanikiwa kuplace order yako, kama utakuwa unaweza kuingia sokoni na kutoka, basi na utashindwa kufanya technical analysis pamoja na fundamental analysis. Pia sisi tuna huduma ya uuzaji wa signal. Hizo zote ni brand ambazo zitakuwa released very soon. Tutakuwa tunatoa signal. Kwa hiyo utakayenunua hiyo video utafanikiwa kupata signal bure kwa muda wa mwezi mzima, na signal zetu zinafanya kazi kwa 90%. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa profitable, wala hakuna shida. Cha msingi wewe kaa tayari tu na usisite kuwasiliana na mimi. Njia nyepesi zaidi ya kuwasiliana na mimi ni kunipigia simu moja kwa moja au kutuma SMS. Kuliko ile kusubiria mpaka niingie kwenye email. Email mimi kwa siku zinaingia email zisizopungua 50. Za ndani na za nje. Kwa sababu hata mimi pia vitu ninavyo upload hapa kuna sehemu navitoa. Na kuna watu kule ambao nje kule na wasiliana nao. Kwa kila siku kuna document zinaingia kwangu. Kwa hiyo kuna mmoja alinitumia email mwezi wa 3, nikafanikiwa kuja kuiona mwezi wa 5. Unaona, kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini ukinipigia simu au ukituma SMS na kuhudumia, wanaowasiliana na mimi huwa tunawasiliana nao sana. Basi nipende kushukuru, sio mwingine ni yule Thomas Philipo. Nitakumbuka wale wadau wangu wa Excel, nitakumbuka wa FFARS, nitakumbuka wa Forex na vitu vingine vingi ambavyo vitakavyo jili ambao utakaweza kuona hapa, tunaweza tukashare ideas. Thank you for watching my channel.